Ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV, basi update ambazo nimeweza kukuletea hivi sasa ni kuhusiana na kesi ambayo inaendelea Mahakama Kuu pale jijini Dar es Salaam kuhusiana na lile pingamizi la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuiomba mahakama hati ya dharura kuhusiana na kusimamisha kuapishwa kwa mbunge mteule wa jimbo la Singida Mashariki Bwana Mtaturu. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari iliyoweza kutufikia hivi punde kuhusiana na sakata hilo, basi ngoja nikupe kama ifuatavyo. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba Mheshimiwa Jaji ameweza kumbana wakili wa serikali na kumuuliza kwamba hamna barua yeyote ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ikiwajuza kwamba yeye yuko wapi. Basi wakili wa serikali akajibu katika ambatanisho hizi kwamba Mheshimiwa Lissu kasha aliandikia bunge jumla ya barua 6 akiwa hospitali, na katika kifungu F ameainisha kwamba viongozi walioweza kumtembelea akiwepo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi jaji akaweza kuuliza tena kwamba barua aliziandika akiwa wapi? Basi wakili akaweza kujibu kwamba serikali aliweza kujibu kwamba aliandika nyingine akiwa Nairobi na nyingine akiwa nchini Ubelgiji, lakini wakili huyu hakutaja ni kama Ubelgiji hospitali au Nairobi hospitali, hakusema. Jaji akaendelea kuuliza kwamba huko wakati akiwa anaandika barua hizo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alikuwa akifanya nini? Mheshimiwa wakili wa serikali anajibu kwamba hajui, hakulitaarifu bunge alipokuwa na alikuwa anafanya nini. Basi ndugu mtazamaji wangu, huo ndio mwendelezo wake, lakini mahojiano mengine yaliyogusa watu ni kwamba jaji aliweza kumuuliza mlalamikaji alikuwa mbunge wa Singida Mashariki. Wakili wa serikali anajibu hilo na hana ubishi nalo. Jaji aliweza kuuliza kwamba nini kiliweza kutokea mnamo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2019. Mawakili wa serikali wanaanza kutafutana hapo. Wakili wa serikali aliweza kujibu kwamba kilichotangazwa ni kwamba ubunge wa Lissu ulikoma kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Jaji anaonekana hakubaliani na mawakili wa serikali. Jaji anaendelea kuhoji kwamba nendeni kifungu cha sheria cha 83 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, inasemaje? Wakili wa serikali akaweza kusema kwamba nimepaona na inaeleza kwamba mahakama inaelekeza kukoma kwa ubunge wa mbunge. Jaji anamuuliza ombi la mlalamikaji linasemaje, yani Bwana Tundu Lissu. Wakili wa serikali anamjibu kwamba huku jaji akihoji sasa, hapo umesoma nini na unatetea nini? Yani wakili wa serikali alimjibu huku jaji naye akimhoji sasa, hapo umesoma nini na unatetea nini hapa? Jaji anamrejeshea akasome kifungu cha 71 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasemaje. Wakili wa serikali anamjibu kwa kunukuu, inasema kwamba mbunge atakosa sifa za kuwa mbunge kwa kukosa vigezo vifuatazo. A, atakosa kuhudhuria vikao vitatu mfululizo vya bunge. Basi habari picha kama unavyoweza kumuona Mheshimiwa Tundu Lissu hapa akiwa nchini Ubelgiji akiendelea na matibabu yake, na hii ni kiti ambacho amekalia ambacho hata leo katika video zetu tafuta Falic TV, kuna video ambayo tumeweza kukuwekea hivi punde, utaweza kuona kochi hili hili ameweza kukaa na Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Basi msomi Kibatala ameweza kuikumbusha mahakama kuwa kesho vikao vya bunge vitaanza rasmi, yani Septemba 3 kesho vikao vya bunge vitaanza. Kwa hivyo ameweza kuiomba mahakama kutoa notisi ya kutoapishwa kwa mbunge mteule Mtaturu kupisha kesi ya msingi ya Mheshimiwa Lissu kusubiri Kusubiri maamuzi ya mahakama yako tukufu. Huyu ni msomi Kibatala, wakili wa Mheshimiwa Lissu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akimkumbusha Mheshimiwa Jaji kwamba kesho ni siku ya bunge kuanza. Kwa hivyo ameweza kumshauri kwamba aweze kusimamisha uapishwaji huo. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kitu kingine kilichoweza kuchukua headline mahakamani ni kwamba ni kuhusiana na kiapo cha kaka wa Tundu Antipas Lissu Bwana Alute Simon Mgwai kwamba alikuwa na kiapo chenye paragrafu 8. Paragrafu 7 hizo zipo kamili, lakini paragrafu ya 8 baadhi ya vipengele havipo. Hivyo alitupotosha aliposema kuna paragrafu 8 kwa purpose ya kile alichowasilisha msomi Kibatala. Baada ya hizo nilizotoa jana, kuna paragrafu kama unavyoweza kuziona hapo 9A mpaka 9, 9V na 9W, ambapo akaweza kusema kwamba paragrafu nyingine zilizopo ni ya 11 na ya 12. Mheshimiwa Jaji, hizo paragrafu 8 zilizopo kwenye kiapo cha Bwana Alute ndizo zinapaswa zisaidiane na paragrafu zilizopo kwenye kiapo cha Lazaro. Basi wakili wa serikali kasema kazi ya leo ni kupitia paragrafu zote na kuona kama zipo kwenye statement. Baada ya hapo hakuna kazi. Wakili alipaniki na kuweza kufanya kigugumizi. Basi kumbukwe tu kesho mbunge mteule wa jimbo la Singida Mashariki Bwana Mtaturu ataweza kuapishwa kama leo kesi itashindwa kumalizika bila mwafaka, lakini iwapo jaji bwana Ladislaus Matupa ataweza kutoa uamuzi wake, basi iwapo Tundu Lissu atashinda, basi bwana huyo atapisha kiti hicho cha uteule wa ubunge na kumwachia aliyekuwa nacho Bwana Tundu Antipas Lissu ambaye anarejea mwezi huu, mwezi wa 9 tarehe 7. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii, lakini pia usisahau kulike. Ukipendezwa kabisa unaweza ukashare pia. Asante.
Ya Madam Nani.
Nani? The incoming what?
Anakuja mzee mkaka anakuja.
Very soon, very soon, we are coming back.
It's coming home.
Coming home.
Yep.
Thank you.
It's coming home.
This is a video.
Tuko mtaani kwetu eh? Eh?
Nimemtembelea
Nani? Sema.
nani?
Sema.
Nani? The incoming what?
Anakuja mzee mkaka anakuja.
Very soon, very soon, we are coming back.
It's coming home.
Anko,